Kiingilio ni shilingi ngapi wajulishe wa Tanzania kama mmeshapanga?
Pamoja na kwamba wale ambao mtakosa nafasi za kuingia mle ndani, TV zitakuwepo nje, zitawekwa nje, lakini cha msingi mfike muione Sumbawanga ilivyo.
This is BMTV online channel.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Kanyiki Clemence Nsokolo, katibu mkuu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Rukwa. Nafasi ya kupata hapa mkoa wa Rukwa kwa hii fainali ya Federation Cup tumeipata baada ya kutuma maombi kwa nia ya kwamba hapa wadau wa mkoa wa Rukwa kwa ujumla hawajafahamu vizuri sana kuhusu mpira kwamba ni biashara. Kwa hiyo sisi tulikwenda tulituma maombi, ingawa tulikuwa mikoa mingi, lakini maombi yetu yalikuwa na sababu zake, kwa nini tuombe ili tukuweza kupata fainali za Federation Cup. Moja ilikuwa ni kuhamasisha Wanarukwa wajue kwamba na wadau wote wa mpira wa miguu na wasio wadau wa mpira wa miguu wajue kwamba mpira wa miguu ni biashara. Na biashara yake inakujaje? Kwa mfano sasa hivi tulikuwa tunategemea wazi kwamba FA italeta watu wengi sana. Mpaka sasa hivi baadhi ya wengine wameshaanza kuelewa kwamba kweli mpira ni biashara. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa tunaomba tulikuwa tunategemea mambo kama hayo yafanyike, kwa sababu timu zetu hizi zinakosa sapoti kutoka kwa wadau na wale ambao wanapenda mpira, lakini kuchangia hawana uwezo. Na sio kwamba hawana uwezo such, ni kwamba hawana ule mwamko kwamba inawezekana tukawa na timu ya Premier League hapa ikianza kucheza na timu kubwa kutoka nje ya mkoa wetu na timu maarufu au kubwa zile za siku nyingi zenye mashabiki wengi, zitaleta uchumi mkubwa sana na kuutangaza mkoa wa Rukwa kwa ndani ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa lengo letu hasa la kwanza. Kwa hiyo la pili ilikuwa ni kufanya wale vijana ambao wana vipaji wajue kwamba sasa mpira kumbe ni biashara. Wanaweza wakaona wenzao au baadhi ya ndugu na jamaa ambao wanacheza kwenye hizo timu kubwa, wakaona jinsi wanavyoheshimika, jinsi wanavyopata fedha na vitu vingine. Kwa hiyo na wao wakajua kwamba kumbe ajira sio serikalini tu au biashara tu, na hata mpira nao ni biashara na ni ajira kubwa sana katika nchi hii na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo hayo mambo mawili kwa kweli yalituvuta sisi tuweze kuomba, na kwa kweli ilikuwa competition kubwa, ingawa wengi wanafikiri labda TFF waliamua tu kwamba Rukwa kuwe na mashindano haya tu kama kuamua kwa kupenda, lakini ilikuwa ni competition kubwa. Tulikuwa na kinyang'anyiro kwa sababu kila mkoa, hata Kigoma waliomba, Ruvuma waliomba, Iringa waliomba na mikoa mingine waliomba, lakini mwisho wa siku kwa bahati nzuri kwa kweli tulifanikiwa kupata haya mashindano kuandaa. Na kwa kweli ilikuwa ni kazi kubwa sana, kwa sababu ilibidi tufanye ushawishi kwa serikali yetu, serikali ya mkoa, kwa sababu serikali ya mkoa ilikuwa inatakiwa iandike barua kukubali yale maombi tuliyoomba, ili TFF wakubali kwamba serikali ya mkoa imekubali kuchangia na kuhost haya mashindano. Kwa hiyo tungekosa barua ya mkuu wa mkoa au serikali ya mkoa tusingefanikiwa. Kwa hiyo cha kwanza nishukuru sana serikali ya mkoa inayoongozwa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Wangabo. Kwa kweli amefanya kazi kubwa sana tangu tulipomuomba mpaka hivi sasa. Sehemu kubwa ya maandalizi, yani sehemu karibu kubwa, yani asilimia 98 au 99 ni serikali ya mkoa imesimamia kuandaa haya mashindano. Kwa hiyo tunaweza kusema serikali ya mkoa kwanza tunatakiwa kuishukuru Pamoja na Chama cha Mapinduzi kukubali uwanja wao utumike kwa mashindano haya. Kwa hiyo mimi nianze kuwashukuru hawa viongozi, lakini pia tuwashukuru hata TFF kwa kukubali kutupatia haya mashindano. Kwa hiyo mpaka sasa hivi maandalizi yanaenda vizuri kwa kweli, yako 95% na kazi inafanyika kule, uwanja uko kwenye ubora, ingawa bado sehemu ndogo ndogo tu za kurekebisha, lakini mpira nina imani utachezwa. Mpaka sasa hivi watu wanashinda pale azifu mpira unachezwa, lakini tumeona hata mtu mwingine ukitoka nje ya mkoa huu ukija Sumbawanga, nenda Mandela pale utakuta watu wamejaa, utafikiri mpira unachezwa. Kumbe naweza nikasema wananchi na wadau wa mkoa wa Rukwa wanapenda sana mpira wa miguu, wamejaa sana kule na wanakuwa na hamasa, na kila siku wanauliza tiketi vipi, tiketi. Tunawaambia subirie, labda leo au kesho tiketi zinaweza zikatangazwa ni shilingi ngapi na zikaanza kuuzwa. Lakini nina imani baada ya ili shindano kuondoka, nadhani wale wenye tunaoita matajiri wetu, tunaoita wadau wa mpira wa miguu na wasio wadau wa mpira wa miguu watakuwa wamepata kitu fulani ambacho kitaacha legacy chanya kwenye eneo letu. Kwa hiyo inawezekana timu zetu sasa zisiwe hizi timu ambazo zinajiendesha zenyewe, yaani wachezaji wanajiunga, wakishajiunga wale wachezaji wanachaguana mwenyekiti na katibu na viongozi, alafu wanacheza mpira, watu ambao hawana mtizamo wa mbele, kwa sababu ikifika wakati wameshakuwa labda timu hiyo imekuwa ni imeshapata ubingwa wa mkoa, tunapata shida sana. Ni mkoa, serikali ya mkoa tunaibana na wanakubali, wanachangia, lakini kwa kuwa hawana uongozi, kwa kweli hawafanyi vizuri nje ya mkoa.
Labda katibu, nyie tangu timu za nyuma sana, mara ya mwisho kabisa kulikuwa na timu inaitwa Ujenzi Rukwa, ilikuwa inafahamika. Sasa mna mikakati gani sasa kurudisha enzi zile kwamba mpate timu ya ligi kuu? Hii inawapa chachu gani sasa FA finali kufanyika hapa Nelson Mandela hapa Sumbawanga?
Kwa ujumla, moja ya hiyo unayoniuliza ni kweli kabisa, mwandishi wa habari, hii swala limetusumbua sana. Ni kweli ujenzi ilikuwa vizuri sana hapa, na ujenzi ilikuwa walikuwepo wadau. Mara nyingi sana vijana waliozaliwa miaka ya 2095 mkuja mpaka 2020 wote wanazungumzia, wanaisikilizia tu ujenzi, lakini ujenzi ilikuwa na wadau. Mdau wa kwanza ilikuwa ni idara ya ujenzi yenyewe ndio ilikuwa inamiliki ile timu, na wadau wengine walijitokeza wengi tu wa hapa mjini na nje ya mji wa manispaa ya Sumbawanga walijitokeza kuichangia ile timu. Sasa baada ya ile timu kuto kuchangiwa na idara ya ujenzi kujitoa, wakabaki wadau. Sasa wadau hao wakachoka, wakawa hawana mwendelezo. Kwa hiyo ile timu kwenye miaka ya 93 ikawa 94 hivi ikawa imekufa, ikawa imeisha, na ilibaki ni timu tu kama timu. Na baadaye miaka 2005 na 6 hivi ilipata, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kilungeja, alikuwa anaiendesha ile timu, lakini kufikia mwaka 2008 ikawa ilitakiwa ikacheze na timu moja kule Kigoma, wakawa wana fedha ya kwenda kule Kigoma. Kwa hiyo
Mbanga FC.
walitakiwa wakacheze na Mbanga FC. Kwa hiyo walishindwa kwenda kucheza kule. Kwa hiyo kwa matokeo hayo TFF waliwafungia miaka 2 na walipe milioni 3 fine. Sasa kwa sababu hawana fedha, kwa hiyo ile timu ilishakufa kifo cha kimya kimya hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ujenzi haipo. Kwa hiyo kwa swali lako ni kwamba ndio maana sasa hivi tunahangaika sasa. Tunahangaika wadau wafahamu kwamba mchezo wa mpira ni biashara. Kwa hiyo ndio maana tunahangaika sasa ili tuweze kupata sasa wadau ambao wanaweza kujitokeza wakawa wakaishikilia timu moja, ile timu ikapatikana na ikaenda mbele, na mwisho wa siku tukapata timu inayoweza kucheza ligi kuu.
Kwa wageni wanaokuja kushuhudia fainali hizi hapa kati ya Simba FC pamoja na Namungo FC, unawaambia nini sasa wanaokutazama? Bado hawajafika, lakini wengine wako kwenye magari, wengine wako safarini, wengine ndio wanapanga kwamba wanatamani kufika. Unawatamanisha nini sasa? Unaweza ukawaambia kitu gani watarajie wanapofika Sumbawanga?
Mimi kwanza ni wale wote wanaokuja Sumbawanga nawashukuru sana. Kwanza nawakaribisha kwa mikono yote miwili, na watu wa Sumbawanga ni watu wema sana. Ingawa kuna kale kaasili fulani wanasema Rukwa sijui wachawi na nini. Uchawi haupo, hiyo ni legacy tu ambayo iliachwa huko nyuma. Sumbawanga ni mahali pazuri, pametulia, wananchi wake ni wapole sana, ni wakarimu. Kwa hiyo nawakaribisha sana sana, wakaribia hapa na mchezo utakuwa mzuri sana. Wakaribie tu hapa, kuna vyakula aina mbalimbali kwa wale ambao watakuja na magari ambayo yanaweza yakabeba vyakula. Kwa kweli hapa bei yake tunanunua kutoka moja kwa moja kwa mkulima. Moja kwa moja kutoka kwa mkulima, hatununui mara mbili. Yule mkulima analeta moja kwa moja, kama ni mchele unatoka kwa mkulima mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukapata mchele mzuri, unaweza ukapata maharage mazuri, kuna aina nyingi ya maharage. Unaweza ukapata samaki wanatoka Lake Rukwa, na hata ukitaka kwenda kuangalia kule Kalambo Falls ni fursa yako tu, karibu sana kwenda kuangalia bonde la Ziwa Rukwa. Unaweza ukapanda mpaka Mbizi kule ukaangalia kule, pamoja na kuangalia mpira, lakini viko vivutio vingi sana. Kuna machimbo ya makaa ya mawe yapo. Kwa hiyo nawakaribisha sana, yani viko vitu vingi, vivutio viko vingi, na hasa kwa upande wa chakula ndio kingi sana, na hata bei yake ni ya chini sana, kwa sababu tunanunua kutoka kwa mkulima.
Labda katibu, utaratibu wa tiketi sasa, wafahamishe Watanzania na wana michezo na idadi ya washabiki wanaotakiwa kuingia uwanjani, kwa sababu bado tunaamini COVID-19, bado Wizara ya Afya haijatengua kauli ya kwamba social distancing. Sisi kama Watanzania na wapenda michezo, unalisemeaje hilo?
Kwa ujumla kwa wataalamu wa mwanzo, ule uwanja unajaa watu 40,000. 40,000 kwa kipindi kile 1985 ulipojengwa huu uwanja ulikuwa na idadi ya watu 40,000. Sasa kwa sasa hivi sijaelewa kama wataalamu wakiingia pale ndani wanaweza kusema nani watazamaji wangapi, lakini kwa kufuatana na hiyo nani short distance kwa ajili ya COVID-19, mimi nina uhakika kwamba hata 20 wanaweza wakajaa.
Lakini wageni wanaokuja ni zaidi ya hao waliopo tu Sumbawanga hapa ni watu wengi zaidi ya hao 20,000 na mikoa jirani. Unafikiri kwamba watu hawataweza kuvamia sasa mageti walazimishe kuingia, alafu mkoa ukawa umeponzwa kwa utaratibu? Nyie kama shirikisho, yani kama wenye mamlaka hapa Sumbawanga, mmejipanga vipi kudhibiti hiyo hali?
Okay, yani labda niseme kwamba serikali ya mkoa tulishatengeneza, mkuu wa mkoa na rasi walishatengeneza kamati. Kamati zipo, kamati hizi za afya, yani kamati mbalimbali zipo, hata za mapokezi zipo. Sasa ninachoweza kusema, siwezi kusema nini cha kufanya isipokuwa ninachokijua mimi, hayo nayo yazungumza, ziko kamati zitashughulikia na yote haya yatapatikana ufumbuzi.
Kiingilio ni shilingi ngapi wajulishe wa Tanzania kama mmeshapanga?
Mpaka sasa hivi mashindano hayo yanaendeshwa na TFF. Bado mpaka sasa hivi tunasubiri TFF watatupatia majibu ni shilingi ngapi, lakini tuvute subira, nafikiri kati ya leo jioni au kesho bei yake itakuwa imepatikana.
Neno lako kwa wana michezo na Watanzania wanaokutazama sasa hivi ni kipi labda ungependa wafahamu kuhusu Sumbawanga na kuhusu fainali za Azam Sports Federation Cup?
Mimi niseme kwamba kwanza tuwashukuru. Kwanza nataka niwaambie tu Watanzania wajue kwamba TFF ya sasa hivi ina ubunifu mkubwa sana inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Karia, inaendeshwa kwa utaalamu sana. Kitendo cha kuanzisha FA kwenda kwenye mikoa mbalimbali kila mwaka kwa kweli kitaleta hamasa kubwa na talent zitapatikana. Kwa hiyo hilo kwanza niwapongeze TFF na wote kwa ujumla wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Karia. Sasa ukizungumzia kuhusu wale wageni na watazamaji wote na Watanzania kwa ujumla, Ni kwamba mimi niwakaribishe wote na hasa mikoa ya jirani, kwamba kama nilivyosema awali kwamba Watanzania ni wapole, ni wakarimu. Kwa hiyo nasema karibuni wote, pamoja na kwamba wale ambao mtakosa nafasi za kuingia mle ndani, TV zitakuwepo nje, zitawekwa nje, lakini cha msingi mfike muione Sumbawanga ilivyo, sio kuambiwa. Mfike muangalie Sumbawanga na mkoa wa Rukwa kwa ujumla kwamba ukoje, kwa sababu inawezekana kabisa hapa tunatarajia kupata hata watu kutoka DRC Congo, kutoka watu Zambia watakuja hapa kuja kushuhudia. Kwa hiyo ni vizuri mkabadilishana uzoefu na hao watu mkaangalia. Wengine wanasikia tu Rukwa Rukwa, lakini mimi niseme Rukwa ni mahali pazuri sana na hali ya hewa yake ni nzuri sana. Kwa hiyo nawakaribisha wote kwa ujumla wake, wakaribishe wakaribie tu mkoa wa Rukwa. Kwa kweli mimi niseme nimefurahi sana na tutaendelea kufurahi kwa kweli, na nirudie kusema niwashukuru serikali ya mkoa, niwashukuru na TFF wakiongozwa na rais wetu Karia pamoja na Watanzania wote ambao watakuja na ambao hawatakuja, watakuwa wanaangalia runinga. Asante sana.
This is BMTV online channel.